Habari za jioni ndugu zangu wanahabari. Niwaarifu tu kwamba kikosi chetu leo kimerejea na kimerejea salama. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hatujatengeneza majeruhi mapya kwenye timu, na good luck for us ni kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wana udhuru wote sasa wamekamilika. Hata Fraga naarifiwa na wastafu wa technical kwamba ameshafika, na kesho tunatarajia kuanza mazoezi baada ya mapumziko ya leo, na inshallah siku ya Jumatano tunatarajia kuingia kambini kabla ya safari siku ya Alhamis. Nimeongea na staff wa bench, wameniambia kwanza wanashukuru kwa kutopata majeruhi katika mchezo wa juzi, lakini pia wanashukuru kwa kuweza kupata points 3. Wanawashukuru wachezaji pamoja na washabiki waliowaunga mkono na dua zao kokote walipokuwa. Wanasema kwamba pamoja na kwamba tumeshinda, timu haikucheza vile ambavyo labda walivyotaka, na ni kwa sababu kubwa moja tu, nafahamu pitch zetu na style ya uchezaji ya Simba wakati mwingine inaweza isikupe mchezo murua ule ambao makocha wetu wamekusudia, lakini kubwa ambalo wao wanafurahi na kama walivyo na Simba wote ni ushindi wa points 3. Sio mara zote unaweza ukacheza vizuri kwa timu yoyote ile duniani, lakini kubwa uwe umepata points ambazo alhamdulillah tumezipata. Naomba washabiki wetu, ligi ndiyo kwanza imeanza. Ni ligi itakayokuwa ngumu, ni ligi itakayokuwa na mechi kali, lakini Simba imekusudia tena kuchukua ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Tuendelee kuombea wachezaji wetu, tuendelee kuombea watu wetu wa bench na kocha mkuu Sven pamoja na wenzie waweze kutupatia matokeo chanya kila siku ikiwezekana, kwa mapenzi yake Mungu na kwa uwezo wa timu yetu. Mwisho niwaombe wanahabari tuendelee kuhabarisha Watanzania juu ya klabu yetu ya Simba, lakini na maendeleo ya mchezo wa mpira au mchezo wa soka, mchezo murua zaidi hapa Tanzania na kote ulimwenguni. Muwe na siku njema na inshallah tuendelee kulichapa au kuchapa kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Thanks.